Zingine ziko na wadudu ndani na uoni, upande tu haioti, lakini ukiangalia ni nzuri kweli, lakini huenda ilikauka na baridi, haioti. Ilikauka na baridi, inakaa blue blue green green, unafikiria ni dawa, ni baridi. Angalia mwenzako, muulize, hii mbegu ilipigwa na baridi ama ni dawa? E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E, oh, oh. E Baba, e Baba, Yesu, pokea sifa. Baba, Yesu, e Baba, oh, e Baba. Chapter number 16, verse number 4. Samson, I mean, some time later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. The rulers of the Philistines went to her and said, "See if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how we can overpower him, so we may tie him and subdue him. Each one of us will give you 1,100 shekels of silver." Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ya ngapi? Ndoa ya ngapi? And still searching. Ndoa ya ngapi? Muulize mwenzako, yako ni ya ngapi? And still searching. Huyu mwanaume angesumbuka na mwanamke, kupata sio shida, kukaa. Akapata mwingine Delila, akianza kuimba unalala tu kwa miguu yake. Oh, Sami, Samsoni, baby boy, shashikwa na usingizi. Lakini huyu naye hakupendi, anapenda nini? Anapenda nini? Ukiweka pesa vibaya zimeenda. Chochote kile ambacho unafanya. Logbook nyingine ilipotea, aliuza gari lako, ni mjanja. Title deed nyingine hauoni, imepotea. Ukigundua ilibadilishiwa mtu mwingine, ukimuuliza unasema, jameni, kuna mtu ametumia signature yangu. Bwanangu, my baby, I cannot do that. Please, I cannot do that. No, please, no, please. You don't believe me. Delilah. Unasema, baby, no, no, I believe you, I believe, I believe you, I believe you. Don't cry. Now you say you believe me, now you accuse me for something. You think I can steal from you. Siku hiyo hakuli, asubuhi hatakula, mchana hatakula, jioni hakuli. Yani ili uamini kwamba ile title deed hakuhusika. Unasema, baby, why can't you eat? You said I stole from you. Na haongei Kiswahili, anaongea na anakula na kucha, hakulangi na mkono, lakini ni Mluya na hakuli hivi. Unasema, oh my God, my queen, my queen has been offended. My queen, my queen, my queen baby, please eat. Inabidi sasa uchukue chakula ukimlisha. Ukimlisha ndio acheke jioni. Akishacheka jioni anasema, baby, I will never accuse you about anything falsely. Please, I'm sorry baby, I'm sorry. Hakuna mtu mwenye akili kama mwanamke. Akigeuka hivi, ni kweli.
Huwezi jua. Kuna tu pesa fulani zinapotea tu. Saa zingine unaweza kugundua tu 70,000 haiko kwa akaunti yako, na unajua the minimum amount ya kuwithdraw kupitia kwa ATM ni pesa ngapi? The maximum. Kwani hauna ATM ndugu? Ni ngapi? Ha? 100. Walipandisha mpaka 100. Anaenda anatoa tu 10, 7, 16. Na unajua akaunti yako huwa inaingia pesa hivi. Hey, iko less na 16. Baby, kuna vile akaunti yangu ongea na hao watu wa benki, wakijua tu pesa zinaingianga hivi ni wajanja. Ni benki gani? Ni KCB ama ni Equity ama ni Cooperative Bank? I know those people. I know them. Kumbe those people ni this person. Anakubembeleza kitambo ujue amejenga gorofa mahali na imeandikwa kwa jina la ndugu yake. Mtu anakuja na kuibia siri, anakwambia unajua mke wako amejenga gorofa 4 mahali. No, you can't be serious brother. Kama isho hiyo. Unafanya upelelezi mpaka unapata thibitisho. Siku moja unamuona akiwa anasema, we, nani alikwambia ufanye hivyo? Si ujenge umalize wewe. Siku ile unakuja na picha unamwambia, baby, whose house is this? Oh, kumbe umejua ndugu yangu anajenga. Hata nilikuwa nataka umsaidie na pesa malize. Kuna mahali unasema Mungu wangu, ni yake, ni ya ndugu yake. Siku ile unagundua ako na apartments ngapi? Apartments ngapi? Alafu anafanya kitu kimakusudi, anataka kuenda, si ashachukua pesa, anaenda anakusaliti na mtu. Unamwambia nimekupata na nani huyo? Nimekupata na nani huyo? Kama unipendi si uniambie, nimechoka, naenda zangu. Delila anafanya nini? Anaenda. Delila ashakung'oa macho yote. Kumbe kesi alisha file miezi miwili iliyopita, anasubiri tu useme ngwe. Unapata barua, mke wako uliyemuoa umewachana yeye na ameamua kuenda, kwa hivyo mnagawa mali. Mnagawa nini? Unang'olewa macho. Delila amekuja, unang'olewa nini? Macho. Na kuna wanaume hapa wameng'olewa macho. Siku hizi wako na nguvu lakini hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtajia mambo ya ndoa anakwambia pastor, niko na watoto nimezaa na hao wanawake, wacha niwalee. Mwanamke? Shida sio mwanamke, shida ni madhabahu ya kwenu. Hakuna mtu anaolewa, hakuna mtu anaoa. Ukiivunja utaoa na utaolewa kama wengine. Utaivunja leo uoe na uolewe kama wengine. Tikisha mtu muulize yako ni gani kati ya hizo tatu. Muulize, unaniona kweli ama umeng'olewa macho Samson? Wengine wameteswa mpaka siku hizi Delila anamtumia kusiaga unga. Hiyo ndio kazi Samsoni alikuwa anafanya. Yeye ndio ng'ombe ya kuzunguka hivi, wanatoa unga. Alafu saa zingine anapelekwa mahali ni kichekesho. Wengine wamechukuliwa hata madawa, wanakaa vichekesho. Unaangalia ndugu yako unasema, huyu mwanamke ndugu yangu alioa. Mpaka ndugu yangu anakaanga kama ile mbwa wa nyumbani yule anakaanga ndani, anaitwa nini? Umesema anaitwa nyawawa? Ha?
Chihuahua.
Eh?
Chihuahua.
Chihuahua. Yaani ndugu yako anakaa kama chihuahua.
Unasema kabla ndugu yangu kuoa huyu mwanamke alikuwa na akili, alikuwa na ufahamu, alikuwa na maono makubwa. Hata ile nyumba haijaisha. Amejenga nyumba kwa kina mkewe huko, vitu vyote anafanya huko. Huyo mwanamke amemtenganisha ndugu yako na wazazi na ndugu zake, anakaa kivyake tu. Nimetaja kwa wengine, nimetaja familia fulani, hawasikizi, hawawezi kuongea na nyinyi, hawezi kuja nyumbani, simu hapokei tangu aoe. Amekuwa chiwa. Muulize mwenzako, kuna chiwawa kwenu? Na hao chiwawa wako hapa, nikiongea hivi wanakasirika. Chiwawa, leo tutaenda madhabahuni tuvunje hiyo madhabahu, akili zako zitarudi, akili zako zitarudi. Yaani hata kama amesema anakuja nyumbani Friday, akutane na Delila aseme unaenda wapi? Kwani nani amekwambia anaenda mahali baby? Kachiwawa kana madevu lakini ni chiwawa. Chiwawa inaumanga mtu. Kapeti tu hapo. Sasa hii wanaume wanatoa vichwa hivi wanani. Chiwawa zingine ziko na nywele huku huku mpaka kwa kifua. Ushawahi kuona chiwawa mwenyewe, chiwawa mzuri? Kuna wanaume wako na madevu mpaka huku, wamenizidi na madevu, lakini ni chiwawa tu. Yaani unakaa unasema, ai ndugu yangu, nini ilifanyika? Sasa hii amekaa tu hivi. Maana akisema mwe, mwenye chiwawa anakuja. Dadako alikuja hapa. Mi sipendi mawifi. Jameni, kama ulioa mwingine kama huyo aliyekufanya kuwa chiwawa, si leo tuvunje hiyo madhabahu tuwe huru. Haleluya! Tikisa mtu muulize, umeoa chiwawa ama umeolewa na chiwawa? Lakini akienda kazini anaheshimika, boss. Akirudi kwa nyumba ni chiwawa. Unacheza na Delila, Delila anageuza mwanaume anakuwa chiwawa. Alimuimbia Samsoni wimbo, Samsoni akalala na akatoboa siri zote. Na kuna wanaume hapa wamesema siri zote, kila kitu, ATM mke anajua pin, credit card mke anajua pin, debit card mke anajua pin. Akipata mshahara pesa zote zinaingia kwa mkono wa mke, ndiye amwambie baby, transport baby, baby girl. Muulize mwenzako, wewe ulioa chiwawa huyu ulitoa wapi? You can't grow, you can't build anything, you can't develop anything, you can't invest. Chiwawa anaishi na wewe, hakafanyi kitu. Kazi yake ni kujipaka mafuta na kuweka the latest rasta and wig. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye peke yake ndio ako na catwalk na ratwalk. Chiwawa. Salimia mwenzako, muulize uko na chiwawa nyumbani? Ama ninawahubiria vibaya niache? Naona sasa mmekasirika, mnaniangalia hivi. Na chiwawa haogi na sabuni hii ya kukata hivi. Inaitwanga sabuni ya ile panga ile. Hawezi oga nayo. Anaoga na shampoo. Shampoo. Oh my God. Chiwawa hawezi kuwa na kucha zake, ni lazima aweke kucha za uongo, mdomo wa uongo, hizi zingine za macho za uongo. Amen. Chiwawa lazima awe na kucha zake za vidole vya miguu vya uongo. Wacha kuangalia mwenzako anapiga makofi, kwani wewe ndio umeoa chiwawa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ibada kama hii chiwawa amekasirika.
Chiwawa hafanyi kazi, ni lazima umtafutie mfanyikazi. Chiwawa akienda nyumbani hashiki jembe. Chiwawa hawezi kula mboga siku ngapi? Atakwambia mimi sio sungura. Chiwawa hawezi kupaka mafuta yoyote, ni lazima apake mafuta ile Nivea for women. Na gani ile? Sasa mnaniangalia ni kama hamzijui. Ile mafuta mengine ni gani? Wacha niachane na hii injili. Chiwawa akae wiki 2 bila kukula kuku. Hii nyumba nasikia imenisinya. Mboga, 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 mboga zitaota na masikio. Chiwawa. Chiwawa akienda saluni masaa mangapi? Ikipungua sana ni masaa mangapi? Chiwawa akirudi utajua ni chiwawa. Chiwawa hakafanyi kazi, kazi yake ni kukula na kuteta. Chiwawa akizaa mtoto ni mayai, haguzwi. Baby, come, come, come. Come, baby. Tuvunje haya madhabahu. Kama chiwawa ataenda, si aende. Kama chiwawa ataenda, si aende. Tikisha mtu mwambie vunja hiyo madhabahu ya chiwawa. Kama ataenda, si aende. Nimeacha kuhubiri. Nitahubiri kesho. Haleluya sana. Haleluya. Amen. Chiwawa hawezi enda nyumbani alale siku ngapi? Huku kwenu kuna vitu vinaniwasha. Nawashwa mimi, nawashwa. Nawashwa. Kuna jua kali huku kwenu. Zinanifanya na kwa mweusi mimi. Leo tutavunja hayo madhabahu. Kama chiwawa anaenda aende. Shout hallelujah. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E, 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 e. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa zetu. E, e, e. E Baba. Ongezeni hiyo kick ya drums please. E Baba, e Baba, e Baba. Umeongeza sana wewe. E Baba. Tumpe Yesu makofi mazuri. Sijui kama kwa hii ibada kuna chiwawa. Hafanyi kitu, haguzi kitu. Kazi yake ni kujipamba, kuvaa, kuingia kwa social media na makeup. Na akianza kuongea Na waliooa chiwawa hawazungumzi. Chiwawa anaingianga popote. Sijui kama ushawahi kuona huyo mbwa. Anaingianga sitting room, kitchen, bedroom, anapanda kitanda. Chiwawa ndio huyo. Yeye hakuna mtu mzuri kwenu. Mamako ni mbaya, ndugu zako ni wabaya, babako ni mbaya, sijui mjomba wako ni mbaya. Akiingia hapa, na saa hizo ako na kakucha kingine kana hivi. Akiingia hapa na utapata mwanaume ameketi hapo ako na mke. Leo msipotoa sacrifice kuvunja hiyo madhabahu, nitavunja hiyo yako mimi, nitaitoa nivunje. Hizo zilikuwa sababu ngapi za Samsoni? Akatolewa macho, alikufa bila ndoa. Alikufa bila ndoa. Na kuna watu wengine wananiangalia hapa wanasema, Pastor Ezekiel, mimi yangu ni hiyo ya katikati. Mwingine anasema mimi yangu ilikuwa ni ile ya kwanza. Mwingine yangu haujataja, nimesikia ni kama unaiguza kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni introduction tu. Lakini ukipata nafasi, naweza nikaongea kwa lugha ambao watu wanaweza wakatabasamu wakacheka. Lakini hii story ya madhabahu inaumiza na inauma sana. Every time you want to get married, you fall into wrong hands and you meet wrong people. And when you court them, when you are in courtship, they are the best until you make a decision, nataka kuoa. Psh, unagundua, ai, si ningejua huyu mtu, si nimekuwa naye rafiki miaka miwili, sikujua miaka hiyo. And I'm not only talking about women, even men. Kuna chiwawa wanaume, na imesababisha mpaka leo hii wanaume wanaolewa. Yaani mwanaume ni kijana ako na miaka 27, amechukuliwa na mwanamke mwingine na ameacha kwake. Altars, family altars. Na unasema ningepata ndoa nzuri mimi ningetulia. Madhabahu ya kwenu ndio itakuchagulia. Ilimchagulia Samson mara ngapi? Kuna wengine wako hapa wamechaguliwa mara ngapi? And they are not working. Yesu akakutana na mwanamke mwingine Msamaria, akamuuliza, nenda ukamuite bwanako. Akasema sina mume. Yesu akamwambia umesema ukweli. Umeolewa mara ngapi? Na saa hii uko na mwingine wangapi? Wa sita, naye si wako. Akasema hey, tunajua nabii atakuja, huyu ndio gani huyu? Na hivyo ndivyo watu wanasema, Ezekiel huyu ndio nani? Huyu amekuja sijui
Ameolewa na wake wawili, umetembea sana,
unatuita chiwawa. Kwani huyo Sara wako si chiwawa? Muone. Si wanasemanga hivyo? Najua vile nasema huko nje. Anaita watu sijui zero, sijui gunia, leo amekuja na chiwawa Ezekiel. Anaita wengine Delila, chiwawa, kwa sababu nimekutaja. Leo hata usipotoa sacrifice, nitatoa nivunje hiyo chiwawa yako. Yako imevunjika mara ngapi na imekuwa na sababu ngapi? Mwingine, huyo mwanamke kelele, pastor, huwezi ishi naye. Pastor, huyo mwanaume ulevi, mtumishi wa Mungu, ulevi mpaka mwanaume anajiendea haja. Ai, pastor, nilichoka. Pastor, huyo mwanaume anapenda wanawake, mi naogopa magonjwa. Pastor, huyo mwanaume mgumu. Pastor, huyo mgumu, atoe pesa hivi. Pastor, huyo mwanaume vita, vita, vita. Haya ni maroho yanayosababisha nini? Talaka.
And from today your marriage must be restored. Na hata kama hujaoa haujaolewa, hayo madhabahu yavunjwe, uanze maisha mapya. Hivyo nimetaja kidogo sana kuhusu divorce. Sijaongea kuhusu pesa kwa ndoa, sijaongea kuhusu ufanisi kwa ndoa, sijaongea kuhusu afya kwa ndoa, sijaongea kuhusu magonjwa kwa ndoa, sijaongea kuhusu utasa kwa ndoa. These are just factors contributing to marriage chaos and eventually you divorce. Sinisikie mtu, sinisikie mtu. Kuna chiwawa hapa tuongee? Hakuna chiwawa atainua mkono. Sasa pastor unaniita chiwawa ndio ni. Natamani nikusikie, yako ni gani? Ilianzaje? Kilio chako ni gani? Unajua hata ukitulia nayo, kunguni ni kunguni, itakukula mpaka siku moja itakukula mbele ya watu. Hakuna kitu kizuri kama jipu. Jipu inakushika hapa na unaamua si kitu, si kitu, mpaka inalipuka pa, usaa ndio huo. Oh my God, hii nayo ni aibu ya wapi? Itibu kabla haijafura yenyewe ilipuke. Tuitibu leo. Amen. Tuitibu leo. Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu. Punguza kidogo hiyo kika. Karibu mama. Nikitoka hapa nikaenda kwa mwingine anasema pastor, yani uliniacha tu nikiwa nimesimama mbele yako.